Kwenye mchezo unamfuata Miguel Gamondi akubali akatae kwamba wale wachezaji ambaye kawaita, ambaye anaweza kawaona kwamba hawa si lolote si chochote, mimi naamini wanaweza kumpa matokeo mazuri kwenye mchezo huo, aende akawapange ili aondokane na hizi lawama na kelele za Watanzania. Kwa mtazamo wake yeye ndio kocha, anaona wale ndio wanastahili kuanza na wale waliotoka sabu ndio wanastahili kuja kuchukua nafasi, kwa sababu hata mchezo wa kwanza anatoka winga anaingia beki, Tena beki yenyewe ya kati.
Ndio. Beki.
Wakati kwenye position hiyo wachezaji pale benchi wapo tena wenye ubora mkubwa sana.
Ndio.
Umeona bwana? Yupo Kibu Dennis, yupo Morris Abraham ambaye anaweza kucheza namba 10, anaweza kucheza kama wing pia. Yupo pale. Lakini yupo Edinado pia anaweza kucheza kama namba 9, lakini anaweza kucheza kama winga pia. Tumsifu tu mpigaji kaenda kupiga hewani. Ndio kitu kikubwa cha kwenda kumsifu mpigaji, kapiga hewani, katunusuru sisi kupoteza ule mchezo. Maana tungepoteza ule mchezo dhidi ya Uganda, sasa hizi tungesema kabisa hatuna hata matumaini ya kufikiria. Lakini kwa sababu katunusurisha ile Allan Okello, katuweka salama.
Hujambo na karibu popote pale ulipo mtazamaji wa Kajenjere TV. Kabisa tunazungumzia yale mengi ya kimichezo. Jina langu ni Ramadhan Amin nikiwa sambamba na Mnandi JR, shabiki la mnyama Simba Sports Club. Tuko naye hapa, lakini kubwa zaidi ni kuzungumza kuhusiana na timu ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars ambayo bado inajitafuta huko nchini Morocco, ikiwa kesho inashuka tena dimbani kwenda kusaka alama angalau ione namna gani ambavyo itavuka kwenye hatua ya makundi kama ambavyo imezoeleka kuishia hapa kwenye namna ambavyo huwa ikifuzu kwenye kushiriki mashindano haya ya AFCON. Tuko na Mnandi hapa, ataeleza maoni yake kwa kile ambacho anakiona, lakini kumekuwa na maneno ambayo yameanza kuzungumzwa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars, kwa maana ya Miguel Gamondi, kwa namna ambavyo anapanga kikosi chake kimekuwa kuna namna ina upendeleo ambao yamekuwa yakizungumzwa, lakini kwa Mnandi ana maoni gani yeye juu ya hili swala ambalo limekuwa likizungumzwa? Ni ubora wa wachezaji ambao wanapangwa, quality ndio ambayo inaamua kwa Gamondi kwamba huyu ana ubora anaweza kucheza ama yule ana ubora anaweza asicheze kwenye kuanza kwenye mchezo. Lakini tuko na Mnandi hapa, ataeleza kwa upana wake kwa kile ambacho anakiona. Naamini akili yake iko timamu kwenye swala hili la kujua na kungamua kipi ni kipi, kipi ni kipi. Bwana Mnandi, mambo vipi ndugu yangu?
Oh, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ananijalia pumzi, niko salama, niko poa kabisa.
Ndio.
Na mimi hiyo mijadala nimeiona toka juzi baada ya game yetu kuisha. Kwa sisi binafsi na group letu la Tanzania Sports Promotion tunaangaliaga mpira kwa pamoja. Mechi ya kwanza tuliangalia pale Magomeni, mechi ya pili tulikuwa kwa Sokota hapa. Tuliangalia hapo kwa pamoja, na maneno mengi yamezungumzwa baada ya ule mchezo, wengine wakisema kwamba kwa nini wachezaji wa Simba hawapangwi toka mechi ya kwanza, mchezaji wanaopangwa ni wachache na hao wengi wao wanaingia sabu. Sababu mchezo wa kwanza naamini alicheza Shomari Kapombe, lakini kwenye sabu dakika za jioni aliingia Kibu Dennis dakika zile za ziada. Kwa hiyo inaonekana binafsi wachezaji wa Simba hawapewi nafasi kubwa kwenye mashindano haya ya AFCON katika msimu huu. Haya, hii yote inazungumzwa kwa sababu Miguel Gamondi ni kocha ambaye ameshawahi kupita Dar es Salaam Young Africa ama nyuma mwiko kama tunavyopenda kuwatania watani zetu. Kwa hiyo mimi naamini binafsi watu tuamini kwamba kile anachokiamua yeye ndicho kwake ni sahihi, kwa sababu yeye ndio kocha. Sisi tunaweza tukazungumza kwa maoni yetu, lakini yeye anachokiamua ndani ya pitch, yeye ndio kocha. Nani aanze, nani atoke hesabu. Umeona bwana, na nani amalize game, nani asimalize game. Kwa hiyo sisi binafsi ya kwetu kuangalia tu matokeo ya game zimeishaje. Baada ya hapo tutafunga jarida letu, tutaangalia mahesabu mengine, lakini kwa sasa tutulize monkali.
Lakini kwa namna ambavyo unaona kwa kile ambacho anakiamua yeye na kwa uhalisia ambao huko, ni kweli wale ambao wanatakiwa kuanza ndio wanaostahiki?
Kwa mtazamo wake yeye ndio kocha, anaona wale ndio wanastahili kuanza na wale waliotoka sabu ndio wanastahili kuja kuchukua nafasi, kwa sababu hata mchezo wa kwanza anatoka winga anaingia beki, Tena beki yenyewe ya kati.
Ndio. Beki.
Wakati kwenye position hiyo wachezaji pale benchi wapo tena wenye ubora mkubwa sana.
Ndio.
Umeona bwana, yupo Kibu Dennis, yupo Morris Abraham ambaye anaweza kucheza namba 10, anaweza kucheza kama wing pia. Yupo pale. Lakini yupo Edinado pia anaweza kucheza kama namba 9, lakini anaweza kucheza kama winga pia na ana uwezo mkubwa, lakini wachezaji wote anashindwa kuwatumia kwenye michezo yote hii miwili. Kwa hiyo binafsi yeye ndio jicho lake limeona kwamba hawa ndio wanastahili kwenda kucheza, na sisi binafsi tupokee kile ambaye yeye kwake anakiona kiko sahihi, kwa sababu yeye ndio alowaita, hatujawaita sisi. Yeye kawaita wachezaji wa vilabu vyote hapa ndani ambaye ameona wana uwezo ambaye wataenda kumsaidia kwenye AFCON. Lakini mwisho wa picha hawa wachezaji wengine wameenda kuwa kifungashio.
Wamekaa bench. Kwa hiyo naamini tuache tu waendelee kunywa mtoli kwa sababu wameshaenda kwenye mashindano, ni sehemu na wao pia kushiriki kwenye ule mchezo, kwa sababu naamini walikuwepo pale kwenye sabu. Kwa hiyo naamini hata kama wasipoingia kwenye pitch ni sehemu ya ule mchezo na wameshiriki kucheza ule mchezo. Kwa hiyo tuamini kile anachokiona yeye kocha kiko sahihi, tuone mwisho wa picha timu yetu itaangukia wapi. Hicho ndio kitu cha kukiangalia sisi kama Watanzania, lakini tusikae zaidi kwenye kulaumu, kwa sababu yeye ameona kwamba wale wanastahili kupangwa na wanastahili kucheza, hawa wengine wanastahili kwenda kukaa bench. Kwa hiyo tusubiri mwisho wa picha tuone timu yetu inaishia hatua gani.
Kwa namna ambavyo unaona sasa mwenendo wa timu ya taifa na mpaka sasa hivi ina pointi moja, inaenda kutafuta pointi tatu. Na ni pointi ambazo pengine kwa kuangalia kwenye macho ya kawaida ni mchezo mgumu kwa namna moja ama nyingine. Unaiona timu ya taifa ya Tanzania kuweza kufanikiwa kupata alama tatu na angalau kujua namna gani inaweza kuvuka kwenye hatua hii?
Huo mchezo ni mgumu, tena mgumu sana. Mimi dua langu kubwa lilikuwa Nigeria afungwe na Tunisia, ili mradi Tunisia wewe ameshafikisha alama 6, ili pengine kwetu kutakuwa na pumzi ya sisi kwenda kupata matokeo kwenye huo mchezo ambao tunakutana naye, lakini kwa bahati mbaya haikuwa hivyo. Tunisia pia
Angalau watu wapate leo best loser.
Tunisia kaenda kakandwa, yeye kampiga mtu 3-0, lakini yeye kaenda kakandwa chuma 3-2. Umeona bwana, na Nigeria ambaye tulicheza naye sisi ambaye alitufunga goli 2-1. Na ile mechi pia hatukustahili kufungwa, ile mechi pia tulistahili kupata sare, lakini tulifungwa kutokana tu na benchi letu la ufundi kuto kuangalia zaidi mbele kuhakikisha kwamba ni nini kinahitajika kwenye mchezo ule. Lakini alirudia tena kwenye mchezo dhidi ya Uganda hivyo hivyo, mechi ilikuwa ya kushinda ile, lakini mistake ndogo wameenda wame level scoreboard, lakini pia walikuwa wanapata goli la pili. Tumsifu tu mpigaji kaenda kupiga hewani. Ndio kitu kikubwa cha kwenda kumsifu mpigaji, kapiga hewani, katunusuru sisi kuto kupoteza ule mchezo. Maana tungepoteza ule mchezo dhidi ya Uganda, sasa hizi tungesema kabisa hatuna hata matumaini ya kufikiria. Lakini kwa sababu katunusurisha ile Allan Okello, katuweka salama kwenda kujifuta jasho kwenye mchezo wa mwisho. Lakini mchezo hautakuwa mwepesi, mchezo utakuwa mgumu sana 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 sana, kwa sababu Tunisia ana alama zake 3, lakini ukiangalia Nigeria ana alama zake 6, kwa sababu yeye tayari kashajihakikishia kufuzu kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo mimi naamini binafsi tuna kazi kubwa, tuna kazi ngumu sana ya kwenda kushinda huo mchezo, lakini naamini wachezaji wapo wenye uwezo mkubwa. Kinachokubwa mwalimu nadhani haya maoni ya wadau yeye anayasikia na yanamfikia. Kwa hiyo kikubwa anatakiwa acheze na alama za nyakati, awape nafasi wachezaji wengine ambaye umri wao ni mdogo zaidi, ili waweze kupush, inawezekana tukapata matokeo kwenye mchezo huu. Asipende sana kuwaforce kuwatumia wale wenye umri mkubwa kwa kucheza dakika zote 90, awatumie dakika 45, dakika 45 nyingine awape vijana wenye pumzi ili waweze kuisupport timu, na mimi tunaweza tukapata alama 3. Tukipata alama 3 tutakuwa tayari tuna nafasi na sisi ya kuelekea hatua inayofuata.
Nandi, baada ya Morocco, kocha Morocco Selemani Morocco kuachiwa kuondolewa kwenye kuiongoza timu ya Tanzania kwa maana Taifa Stars na kupewa Miguel Gamondi, kuna baadhi ya watu wameanza kuwa wakizungumza kuhusiana na ubora performance kwa kile ambacho watu wanatamani kukiona. Watu wamekuwa na maono tofauti tofauti. Kuna watu ambao wana appreciate performance ya timu, lakini bado kuna watu hawafurahishi, wanasema si malengo, yani kuchezwa na kupata matokeo ni vitu viwili tofauti. Wewe una maoni gani kwenye swala hilo?
Swala la performance uwanjani ni kweli sio linakufanya wewe kwenda kupata matokeo, kwa sababu niliufuatilia mchezo wa Sudani na wale Equatorial Guinea ambaye ulichezwa jana.
Cheza jana.
Wale walifungwa goli 1-0, lakini ukiangalia performance yao walimiliki mpira kwa 66%, wale walimiliki mpira kwa 34%, lakini mwisho wa siku matokeo yakaenda kwa Sudani. Na ukiangalia wale Equatorial Guinea walilalamika sana sana, wachezaji wao baadhi walilala na kulia, kwa nini wamefungwa na Equatorial Guinea, wamefungwa na Sudani, kwa sababu wao wanajiona ni wakubwa zaidi kuliko Sudani. Afu ukiangalia taifa lao lina machafuko, lakini limeweza kwenda kupata matokeo kwenye ule mchezo. Kwa hiyo waliwauma sana, walilia sana wachezaji wao, waliumia sana kwa kunyimwa kwamba kicks, kwamba walinyimwa penalty, na kweli ukiangalia kwenye marudio kwamba kweli ulikuwa unastahili kuwa mkwaju wa penalty kwenye dakika za jioni, mchezaji alisukumwa kwenye box, lakini mwisho wa siku mwamuzi akaona hilo, akaona kwamba yeye ndo alicheza mpira ukatoka nje, akatufasiri kwamba ule ikawa ni goal kick, lakini mwisho wa picha mechi ikaisha kwa goli 1. Kwa hiyo naamini kumiliki mpira sio sehemu ya wewe tu kwenda kupata matokeo, pamoja inakuwa ni sehemu ya kwanza wewe kupata matokeo, lakini haiendi moja kwa moja kumaanisha kwamba wewe unaweza kwenda kupata matokeo. Kweli ukiangalia kwenye hizi mechi mbili performance yetu haikuwa mbovu, performance yetu ilikuwa nzuri sana, yani kwenye kuchezea mpira tunapush vizuri, lakini shida kubwa bado ipo kwenye eneo la mwisho ambaye ni finishing, ndio kwenye shida yetu kubwa, na hiyo ndio inatutafuna muda mrefu sana. Sidhani ni lini tutaipatia dawa sehemu ya finishing, lakini sehemu zilizobaki zote timu inacheza vizuri, ina performance bora kiukweli, lakini kikubwa kuweka mpira kambani, ndipo hapo kwenye shida kubwa. Na tukishapata matokeo sasa kwenda kuimili yale matokeo, yani yakabaki yale yale, kwa sababu mchezo wa kwanza hivyo hivyo tukatanguliwa, lakini tukaenda tukalevel scoreboard, ngoma ikawa 1-1, hatukumaliza hata dakika moja, mwamba wakaenda Wakaweka chuma ya pili. Kwa hiyo maana binafsi tulishindwa kuhimili mchezo na kuhimili tempo ya wale jamaa ili mradi tuweze kufanikiwa kupata sare kwenye ule mchezo.
Ademola Lookman.
Na hata kwenye mchezo huu wa pili pia tumepata goli sisi dakika kama ya 60, lakini unaona kabisa mpaka dakika ya 70 na dakika 80 jamaa wamekuja wamelevel scoreboard.
Themanini.
Tulishindwa kuhimili zile dakika 10 ambazo zimebaki. Tungeweza kuzimudu zile dakika 10 zimebaki, naamini Tanzania tulikuwa tunaenda kuchukua alama tatu moja kwa moja. Kwa kikubwa kwenye mchezo unaomfuata Miguel Gamondi akubali akatae kwamba wale wachezaji ambaye kawaita, ambaye anaweza kawaona kwamba hawa si lolote si chochote, mimi naamini wanaweza kumpa matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Aende akawapange ili aondokane na hizi lawama na kelele za Watanzania ambaye zipo, ambaye zinajengwa kwa kila mwaka, kwa sababu tunaamini kabisa huwezi kuniambia kwamba wachezaji wa klabu ya Simba kwamba wale wote hawana uwezo na ndio maana binafsi wanakwenda kule wanakalia mbao. Mimi kwangu nakataa hiyo. Huwezi kuniambia Morris Abraham hana uwezo. Siwezi kuniambia kwamba Kibu Dennis hawezi kucheza yale mashindano. Mimi nitakukatalia.
Ndio.
Au Yusuf Kagoma kwamba hawezi kuzima pale namba 6 kwenye haya mashindano. Mimi nitakukatalia. Kwa hiyo ninachokiamini mimi binafsi, yeye ni mwalimu, lakini sisi kama wadau tuna sehemu yetu pia ya kutoa ushauri. Sisi kama mashabiki wa national team, kwa ushauri wetu kwenye mechi inayofuata dhidi ya Tunisia siku ya kesho, apambane, aache maneno, aache kebei, aache ziaka, awapange wachezaji wenye uweledi zaidi ili mradi kuhakikisha kwamba Tanzania tunaikomboa kutoka hapa tulipo kwenda hatua inayofuata. Hayo ndio malengo yetu makubwa. Mwaka wetu wa kwanza tumeambulia pointi 1. Msimu unaofuata tumeambulia pointi 1. Na huu msimu wa tatu tena tuambulie pointi 1, itakuwa ni aibu. Kwa binafsi ni nafasi na sisi sasa ya kupata matokeo na kuweza kupata alama zaidi kuliko alama ambayo tumezipata kwenye michezo mitatu ya miaka hiyo ambayo tumepita huko. Kwa hiyo mimi naamini Miguel Gamondi kakabidhiwa timu, aonyeshe ushujaa wake, aache ubinafsi, awapange wachezaji wote ambaye kawaita kule, ambaye wanaonekana hawa wana uwezo wa kuisaidia national team ili mradi tupate matokeo mazuri siku ya kesho.
Mpaka sasa imani iko vipi Mnandi?
Imani ni ndogo kwa sababu tunaoenda kucheza nao pia hawajajihakikishia kufuzu. Maanake wanataka kujihakikishia kwetu, unategemea kwamba watacheza mchezo rahisi? Au ndugu zetu Uganda ambaye tumetoka nao sare walipigwa chuma 3-0 na hao Tunisia. Kwa hiyo sio watu wa kawaida na sio watu wa kubeza. Na binafsi maanake matokeo yale yaliwaumiza sana yaliwapita dhidi ya Nigeria. Kwa mimi naamini binafsi watajituma kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba kipindi cha kwanza tu wao washaumaliza mchezo. Kwa hiyo naamini binafsi tutakuwa tuingie kwa nidhamu kubwa, tuingie kwa heshima kubwa kwa kuheshimu Tunisia kwamba ni taifa kubwa kwenye soka hapa barani Afrika na duniani kiujumla. Kwa binafsi lazima tuwaheshimu. Tusipowaheshimu inawezekana kilichowakuta Uganda na sisi kikatukuta. Kwa hiyo tuepukane na kile kilichowakuta Uganda, tuwaheshimu kwanza, tucheze kwa nidhamu, lakini binafsi tuhakikishe tunaenda kupata matokeo kwenye mchezo huu.
Bana, sawa, mimi naamini tumezungumza vyema kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania kwa maana Taifa Stars na malengo ambayo wengi wanatamani kuyaona, lakini tayari tumeanza kuona majirani zenu kwa maana ya Young Africans. Tukirudi kwenye vilabu hapa nchini, tumeanza kuiona tayari Young Africans wakianza kupitia afisa habari wao na peji yao wakianza kuposti zile taarifa za kuleta baadhi ya wachezaji kwenye dirisha dogo ambalo inakuwa ni mwezi wa kwanza hapa. Taarifa kama hizi ambazo ukianza kuzisikia kwa majirani huku kwenu bado pakiwa kimya, unazichukuliaje na pengine unazungumza nini Mnandi?
Taarifa zao mimi kwangu naziona za kawaida, hazitusumbui wala hazitupi gasi ya sisi kwetu. Sisi kwetu ni kawaida, sababu hata sisi tukipointi wachezaji utasikia wao ndo watu wa kwanza kuwa promote wale wachezaji wanaohitaji wakawachukue. Kwa hiyo mimi naamini binafsi huu ni wakati sasa wao wenyewe kwenda kuangalia pale panapovuja wazibe nafasi. Sisi kwetu naamini hakuna panapovuja. Sisi kwetu kwenye swala ya management ndo kwenye shida, lakini kwenye swala la wachezaji, benchi la ufundi kwangu mimi kulikuwa hakuna shida. Kwa hiyo mimi binafsi naamini sisi shida yetu ipo huku tu kwenye management, lakini wao binafsi wana shida kwenye wachezaji wao kwa sababu wengi waliosajiliwa wameshindwa kuingia kwenye mfumo wa mwalimu wao, huyu aliokuwepo na yule waliomfukuza. Kwa hiyo mimi naamini binafsi wana haki sasa kwenda sokoni kwenda kuziba mapengo pale ambaye hapo wazibe yale mapengo yao ambayo wamesajili ambaye yako wale wamekuja tu kufua viatu vya wenzao pale.
Kwenda kuziba mapengo wakina Musa Barakonte.
Kwa hiyo naamini huu ni muda sasa wa kwenda kutibu yale maradhi ambayo yanawasumbua, lakini kwa sisi binafsi hatuna shida. Sisi ni sehemu tu ya kuongezea nyama ili maisha yaendelee, kwa sababu hata msimu uliopita alisajiliwa mtu mmoja tu kwenye dirisha dogo. Kwa siamini msimu huu pia tuna ongezeko la wachezaji wengi kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo mimi naamini binafsi hata wakiongezeka hawatozidi wawili, mmoja ndio hao labda wataongezeka kwenye dirisha dogo, ama tusisajili kabisa. Yote inawezekana, kwa sababu wachezaji wengi bado hawajapewa nafasi ya kupambana ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu michezo tuliocheza kwenye ligi ni michezo mitano tu, hata michezo 7 hatujafikishwa. Kwa hiyo naamini bado tuna muda wa kuendelea kuwapa nafasi wachezaji waliokuwepo ili kuipambania klabu yetu.
Lakini wewe kuna namna unatamani baadhi ya wachezaji waongeze.
Kwa mimi binafsi kutamani wachezaji kuongezeka Hakuna mtu ambaye hatamani, kila mtu anatamani wachezaji waongezeke, lakini je, wanaongezeka kinamna gani? Kwa wakati gani? Kwa sababu wachezaji waliokuwepo bado wengi hawajapewa nafasi. Sasa unasema huyu aongezeke, huyu kashapewa mkataba tayari, maana huo ni uharibifu wa pesa. Hawa wapewe pumzi, waendelee kushiriki hapa mashindano mpaka tumalize msimu. Naamini msimu ujao tunaweza tukaangalia wapi tumefanikiwa na wapi hatujafanikiwa ili wachezaji waweze kuongezwa. Lakini kwa dirisha hili dogo, mimi naamini labda kwa huyu nafasi yetu ya goalkeeping ambaye tayari magolikipa wote wawili wamepata injury. Hapa labda ndo tuna ulazima wa kujaza nafasi kwa sababu tayari magolikipa tegemezi wote washapata injury.
Ndio pa kupaangalia,
Kwa hiyo naamini tunaelekea kwenye mashindano makubwa, tuna mechi 4 ngumu za kimataifa, lakini bado tuna mbilinge ya ligi hapa pia ni ngumu. Kwa hiyo naamini tuna wakati mgumu kwenye nafasi hiyo, naamini hiyo ndio itakuwa nafasi ya lazima. Yaani kama ni sabu ni ile sabu ya lazima ambayo hujaipigia hesabu kwamba huyu atatoka, lakini ndio hiyo unaenda kuifanyia mabadiliko. Kwa hiyo naamini Simba labda waingie sokoni kwenye nafasi ya goalkeeping. Ndio hiyo nafasi tu ambayo mimi naiona wao watakuwa waingie sokoni. Lakini kwenye nafasi nyingine sina shida nazo, ni wachezaji bado wapewe muda waendelee kuipambania klabu yetu.
Au sio ile ya kutegeana tena ndo inaendelea sasa hivi, bado mnaona wenzenu tayari wameanza chokochoko tena na nyie ndo mnachungulia namna hii
Kwenye kusajili. Yani sisi binafsi kwenye kusajili huwa tuangaliage nyuma mwiko. Nyuma mwiko ndo wanatuangalia sisi kwa sababu sisi ndo dira yao. Wao wakituangalia sisi ndo wanapoenda kupata wachezaji bora. Lakini sometime wakikopi mpaka jina wanaenda kufeli. Kwa hiyo usikopi mpaka jina, ukikopi mpaka jina unaenda kufeli. Kwa naamini wanakuwa watulie ili maisha mengine yaendelee. Lakini bila hivyo mambo mengine hataweza kuendelea.
Sawa bwana Mnandi, mimi nashukuru sana kwa kile ambacho tumezungumza hapa, mambo mengi yamezungumzwa, lakini neno la mwisho kwenye kumalizia Taifa Stars, imani ya watu kuelekea kwenye mchezo huo, unawaambia nini?
Watanzania tuwe pamoja, tuendelee kuiombea dua timu yetu ya taifa, tushikamane kwa pamoja. Kila mmoja aombe kwa imani yake, lakini kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho tunaenda kupata matokeo. Hilo ndio jambo kubwa, ndio jambo la msingi.
Kushukuru sana.
Asante sana.